Hali gani mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Ni siku nyingine na Jumanne nyingine tena tunapokutana katika kipindi chetu kipendacho cha maisha na muziki. Na siku hii ya leo tupo na mwanadada mjanja mjanja kabisa, mwanadada shupavu kabisa, dada Vivian, ambaye siku hii ya leo atakwenda kutushirikisha historia yake ya maisha ya kimuziki na maisha yake ya kawaida nje ya muziki, tupate kufahamu yeye ni nani, anafanya nini na lini alianza katika majiundo hayo ya muziki, na asi tuweze kufuata njia hiyo pengine ambayo yeye alifuata mpaka kufikia hapa alipofikia. Mimi ni Peter Kisoki, kwenye picha mjongeo yupo Daniel Anton Lingwendu pamoja naye Alex Kihozi kukuletea picha angavu kabisa ambazo utazifurahia katika kipindi chetu hiki cha maisha na muziki. Karibu sana, uungane pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Vivian, tumsifu Yesu Kristo.
Naam. Milele amina.
Habari ya uzima?
Kwema kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Habari ya wapi?
Habari ya Kigamboni?
Habari ya Kigamboni. Umejenga nini?
Bado.
Maanake ukisikia mtu anakaa Kigamboni, ujue huyu lazima atakuwa amejenga. Maanake kule ni mbali sana na mjini.
Bado tunajitahidi.
Unajitahidi eh?
Natafuta kiwanja.
Au umeshaweka msingi? Hongera sana Vivian. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Tukufahamu wewe ni Vivian nani na majiundo ulianza lini? Ulizaliwa wapi kwanza na majiundo ulianza lini ya kimuziki?
Okay. Mie kwa jina naitwa Vivian Respich Maengo. Ni mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro. Nimezaliwa huko sehemu moja inaitwa Kilima Chini Marangu.
Marangu huko, Moshi.
Yeah, huko ndo nilikotokea.
Ndio.
Ila kuimba kwaya nimeanza 2021 nikiwa chuo.
Ukiwa chuo. Kwa nini 2021?
Ukweli kabisa si nikiwa mdogo sikuwahi kuwa mpenzi wa kwaya.
Ulikuwa unapenda nini?
Kanisani nilikuwa naenda kama kawaida, ila kufuatilia kwaya sikuwahi. Wala sikuwahi kuimba. Zaidi nakumbuka mara ya kwanza naimba kanisani niliimba ilikuwa ni utoto.
Mtoto Mtakatifu.
Ilikuwa kuna sherehe tu hiyo siku hiyo kanisani basi.
Moshi huko.
Sikuwahi imba tena. Baada ya hapo, baada ya kuja chuo nikiwa sekondari YCS, TYCS, nilikuwa nasali na nilikuwa kiongozi. Kwa wakati nakumbuka natoka YCS nilimwapia sister wangu, nikamwambia mimi nikienda chuo sitaki masuala ya kanisa.
Wakati unatoka Olevo.
Olevo. Nikamwambia
Nini ambacho kilikupelekea ukafikiri au ukamwambia hivyo sister?
Nilivyokuwa kiongozi chuo, I mean YCS kule, nilichoka. Kwa sababu mimi nimeingia kwenye uongozi tukakutana na walikuwa wameandaa miaka 50 ya YCS kitaifa. Ilikuwa inafanyikia Dar es Salaam. Kwa pilika zilikuwa ni nyingi kuandaa watu kuja Dar kufanya nini. Nikajikuta nimechoka siku hiyo, nikamwambia sister mimi na kanisa tena nitakuwa nasali kawaida tu.
Ni kitu gani ambacho kilikuchosha kiasi cha kukata tamaa kiasi hicho?
Majukumu. Majukumu.
Majukumu yapi?
Kwa sababu nilikuwa inafika hatua natakiwa niwe darasani, natakiwa nitimize majukumu ya kikanisa. Ni kweli mpaka namaliza nikaa nimechoka. Nikamwambia sister, sister akaniambia huwezi. Utaendelea tu. Na kweli nimekuja chuo mwaka wa kwanza. Nilikuwa naenda tu kanisani Jumapili. Sikujishirikisha kabisa na masuala ya kichuo ya kikanisa ambao ni TMCS. Sikujishirikisha, ila kuna dada mmoja anaitwa Rose Yodos. Yule dada ndo alikuwa kila nikikutana naye ananiforce twende, twende, twende kipindi cha dini.
Chuoni hapo.
Namdanganya danganya nakimbia. Twende namdanganya.
Kwa sio kuimba tu, hata kipindi cha dini ulikuwa huendi pia.
Nilikuwa siendi. Namdanganya nakimbia. Mpaka nimefika mwaka wa pili bado akawa anaendelea kunivuta. Yule alikuwa imbi kwa akaniambia sisi tuna kwaya nzuri chuo nini njoo, ila nilikuwa siendi. Baadaye mwaka wa pili tena semester ya pili sio ya kwanza. Ndio siku hiyo akanikamata barabarani. Natoka chuo akanikamata huyo dada Rose.
Nani wewe?
Anaitwa Rose Yodos. Akanikamata akanipeleka kanisani. Kwa mara ya kwanza nimeenda kipindi cha dini wakanipokea vizuri. Bahati nzuri Jumapili yake ikawa inaimba kwaya ya chuo pale parokiani St. Maurus.
Kurasini.
Ikawa inaimba kwaya ya chuo. Kwa nikawasikia kuna namna nikapata hamasa ya kuingia kwaya. Nikamfuata kiongozi nikamwambia nataka kujiunga kwaya. Akaniambia sawa karibu. Kwa ndo nilianzia hapo mpaka nafika siku ya kwanza, siku ya zoezi nimepelekwa. Naulizwa unaimba sauti ya ngapi? Sijui.
Hujui.
Sijui.
2021.
21. Nikamwambia sifahamu. Unaimba sauti ya ngapi? Sijui. Wakaniweka sauti ya kwanza. Nimefika mwalimu anafundisha kwa sababu ni kitu ilikuwa ni experience mpya, sijawahi imba kwaya ya Katoliki. Kwa hiyo yani ilikuwa ngumu.
Wenzangu wanaimba, mimi nimekaa kimya wakati wa mafunzo. Wenzangu wanaimba, nimekaa kimya. Lakini baada ya kama wiki hivi mambo yakaenda vizuri, nikazoea, ndo hadi sasa naimba kwaya.
Umesema ulipofika pale ilikuwa ni experience mpya kwa sababu hujaimba kwaya ya Kikatoliki. Ulikuwa unaimba kwaya gani?
Sijawahi imba mimi, yani sijawahi.
Au ulikuwa unaimba za kina Zuchu hizi?
Hapana.
Sukari.
Hapana, sikuwahi, yani sikuwahi kujiingiza kwenye muziki kabisa wa aina yoyote.
Sasa kutoka 2021 mpaka mwaka huu 2025 ni takriban kama miaka mitatu hivi kama sio minne. Sasa katika hicho kipindi kifupi sana tumekuona ni Vivian wa tofauti. Umeanza kutumika kwa namna ya kitofauti. Una sauti nzuri, watu wanapenda unavyoimba, tumeshuhudia matamasha kadhaa umehudhuria, unaimba vizuri kweli. Na hicho ndio ambacho kimetushawishi sisi kukuita hapa kufanya mazungumzo haya. Nini siri ya mafanikio? Katika muda mchache sana lakini unaendelea kufanya vizuri sana.
Kwa kweli wakati naanza hata mimi sikujua kama anaweza. Ila mara ya kwanza, hata mara ya kwanza naanza kuimba mimi kama mimi, ukiachana na nje ya kwaya. Ni hivyo hivyo, nilikuwa kwaya, siku tulikuwa zoezi, tumetoka zoezi jioni, bado nilikuwa sijawazoea wenzangu. Kwa hiyo nilikuwa ni kama nimejitenga. Ila wakati tunatembea njiani nilikuwa najiimbia tu peke yangu.
Ulikuwa unaimba nini?
Nilikuwa naimba nyimbo tu ya Pentekoste. Ya wa Pentekoste, makanisa ya Kipentekoste.
Ama makanisa mengine ya kilokole haya.
Ndio nilikuwa naimba. Nikati naimba kuna mwalimu mmoja anaitwa Jafet Mbaga. Akaniambia njoo, unajua wimbo fulani? Sasa nitajia nyimbo za Kikatoliki. Unajua wimbo fulani? Siujui. Unajua wimbo fulani? Siujui. Kila wimbo anatajia siujui.
Hujui.
Akaniambia sawa, nitakufundisha. Kwa alivyonifundisha mara ya kwanza kabisa alinifundisha kuna wimbo mmoja wa St. Paul wa pili Mbeya.
Na huo ndio ulikuwa mwanzo wako wa kuingia katika utume na ukaendelea vizuri.
Ndio. Ndio, ndo mara ya kwanza kabisa ninaimba peke yangu. Nimesimama naimba na nakumbuka mara ya kwanza nimefika, ndio mara kwanza ni siku ya kwanza nimefika nilikuta wanafundisha wimbo kama Ayala.
Kama Ayala wako Munyo.
Nikakuta ndo wanafundisha,
Na usiniambie kwamba umeusahau tena.
Huo naukumbuka.
Tuimbie.
Huo naukumbuka. Ndio nimekuta ndo wanafundishwa, ndio wimbo wangu wa kwanza kufundishwa Kikatoliki ukiachana ile ya solo ya pamoja.
Aya.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kuifahamu.
Natamani nisikie kama Ayala.
Kama Ayala. Kama ayala aioneavyo kiu mito ya maji, ndivyo ninavyokuonea kiu Mungu wangu.
Maji. Aisee, safi sana.
Huo ndo wa kwanza.
Mtazamaji, unaona umeona kasauti yako kanavyovutia, kasauti kazuri kwa dada Vivian. Vivian, hongera sana.
Asante sana.
Kwa kama Ayala ukawa ni wimbo wa pili katika majiundo yako ya kimuziki kwa mara ya kwanza kabisa tangu kujiunga. Ulijisikiaje sasa kuanza kuzoea yale mazingira ambayo tangu kipindi cha olevo ulikuwa hujayazoea kabisa, mazingira ya uimbaji?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mungu nilipata familia mpya ya kwaya Mtakatifu Francisco Asizi TIA.
TIA.
Ni wakati ni kichuo chuo sikuwa na marafiki wengi sana darasani kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kwenda darasani kipindi kikisha nakimbia.
Naondoka.
Kwa hiyo sikuwa na marafiki wengi wa darasani. Kama wakizidi walikuwa wanne nahisi. Kwa wengi familia kubwa nikaja nikaipata Mtakatifu Francisco. Ndo hapo.
Lakini huo ukiwa ni mwaka wa pili tangu ujiunge na chuo.
Mwaka wa pili toka nijiunge na chuo ndo nikaja sasa nikapata familia kubwa baada ya kujiunga na St. Francisco.
Ingawa wakati unajiunga ulikuwa hakuna mtu yoyote ambaye mnafahamiana naye pale.
Hakuna.
Tofauti na yule aliyekuita tu bwana njoo njoo njoo.
Zaidi ya yule dada mwenyewe tu tulikutana, nilikokuwa naishi mwanzo, alikuwa na rafiki yake pale. Nikamwambia kuna Mkatoliki mwenzako hapo. Ndo akawa ananivuta. Yeye alikuwa kiongozi wakati huo. Kwa ndo akawa ananivuta, twende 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 twende. Wakanivuta, wakaniweza, wakanipa na uongozi.
Wakakuweza. Ukawa nani?
Wakanipa na uongozi. Nilikuwa katibu wa tawi TMCS TIA.
TMCS TIA. Unafikiri ni nini ambacho kilimfanya yule dada akuvute wewe kwenye kwaya? Inawezekana aliona Wakatoliki wengi sana ambao hawajijoin kwaya, lakini kwako unafikiri yeye aliona nini kiasi cha kukuhamasisha kuja kwenda kujiunga na kwaya ya chuo?
Sijajua, maana sijawahi kukaa naye hata akinisikia labda nimeimba au nimefanya nini, lakini toka nimekutana naye siku ya kwanza alikuwa na hiyo passion ya kunivuta kwenda kwanza kipindi cha dini, baadaye kipindi cha dini akaanza kunivuta kwenda kwaya, na yeye alikuwa haimbi kwaya, ila yeye alinivuta mimi kwenda kwaya toka mwanzo. Yaani nilikuwa nasema Utume saizi ambao ninaufanya mpaka nimefika hapa kukaa imara kabisa. Ili anaweza kaa ni chanzo. Maana bila yeye kunivuta kwenda kujivuta kuingia TMCS, mimi sidhani kama ningekuwa naimba kwaya.
Hata TMCS maana yake ulikuwa huendi kabisa kwenye vipindi vya dini.
Nilikuwa siendi. Mimi nilikuwa sali Jumapili tu, ila vipindi vya katikati hapa vya kichuo chuo, vipindi vya dini nilikuwa sishiriki kabisa.
He. Sasa ulijiunga na kwaya ukiwa ni mwanakwaya wa kawaida tu kama waimbaji wengine ambao walikuwepo, lakini sasa hivi unafanya kitu kingine cha tofauti kabisa, tofauti na ule utaratibu wa kawaida wa uimbaji ambao tumeuzoea, kwa sababu sio kila mwanakwaya anaweza kusolo, sio kila mwanakwaya ni soloist.
Ndio.
Lakini wewe kwa namna ya pekee ndani ya miaka mitatu umejiunga na kwaya na umekuwa soloist. Nini siri ya wewe kuingia katika hiyo nafasi ya kusolo? Nani aligundua kipaji chako kwamba unaweza, tofauti na kuimba kawaida pia unaweza kusolo?
Naweza nikasema aliyegundua kwamba naweza kuimba nikisimama peke yangu ni Mwalimu Jafet Mbaga. Mwalimu Jafet Mbaga ndo alikuwa wa kwanza kabisa kuniamini, kuniambia wewe unaweza ukaimba. Japo mwanzo nilikuwa naogopa ogopa, naambia hamna, siwezi, sijawahi kuimba nyimbo ya Kikatoliki. Anambia unaweza tu. Kwa akanitrain, nakumbuka alinitrain ni wiki moja ndo alinifundisha imba hivi, imba hivi mpaka nikaweza. Mara ya kwanza nimeenda kusimama nimeimba. Baadaye yeye kumaliza chuo, maana alikuwa mwaka wa 3 mbele yangu, wa pili.
Wakati wewe uko wa pili.
Alivyoondoka sasa hapo nikawa kidogo nimepoa, ila aliyekuja tena kupewa ualimu uongozi kwenye kwaya naye akaja akaniamini zaidi, akawa ananipa Mwalimu Freddy Pius.
Nani huyo? Okay.
Mwalimu Freddy Pius alivyokuja naye akaniamini zaidi, akawa ndio hivyo ananitrain, akikutana na hiki watu sijui wanarekodi, ananiita, naenda na rekodi nao mpaka sasa hii ndio niko naye, anaendelea kunitrain.
Sasa wewe mapokeo yako yalikuwa ni yapi? Ukizingatia kuimba tu kawaida ulikuwa unaogopa ogopa. Sasa alivyokuambia kwamba Vivian unaweza ukasimama peke yako wewe kama wewe na ukafanya kitu, mapokeo yako yalikuwa ni aje?
Mwanzo yalikuwa magumu kwa sababu pia sikuwahi kurekodi, sikuwahi kuingia studio. Sasa pressure ya studio naielewa. Sasa nimefika studio watu wewe kaa hapa, wewe kaa hivi, wewe toka.
Na kwa mara ya kwanza hii.
Wewe toka, wewe fanya hivi. Imefika zamu yangu naambiwa imba. Nimeimba nikaambia wewe baki hapo hapo. Kwanza nilishangaa.
Ukashangaa.
How? Imekuwaje nimeambiwa nibaki mimi? Naambia baki hapo hapo. Mpaka leo namshukuru Mungu. Nikienda studio naweza nikasimama nikaimba, ile hofu haipo tena.
Ikakutoka. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa kuingia studio na ukaaminiwa. Ukasema mbona ambao ni wazoefu kabisa nimewakuta wanatolewa, wakati unasema mimi sio kitu kabisa.
Ndio, mbona waamini? Mbona waamini nikisimama nao hivi wanaimba
Unajifunza kwao, Lakini unaona wao wametolewa, ukaona mimi ni kama tu darasani hivi, kama ukiona mmefanya mtihani alafu yule ambaye anakuwa nafasi ya kwanza amepata 20. Unaona kabisa mimi hapa jamani, mimi nitakuwa nina 10 nimeisha.
Nimeisha.
Kama huyu anapataga 90 kapata 20, Mungu kama sina 3 nina 0.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu ni mwema, mambo yakawa vizuri mpaka sasa unaendelea.
Wakianza namshukuru Mungu mpaka sasa niko hapa, japo bado najifunza.
Unajifunza. Hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa katika hiyo nafasi?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Sikujua kama nina hicho kitu. Nimekuwa yani kukua maisha yangu yote ya kukua, sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuimba kwaya au kusimama kuimba. Sikuwahi. Mpaka mara ya kwanza nakumbuka nimemtumia baba yangu nyumbani, nimemtumia link ya YouTube WhatsApp.
Mzazi.
Akashangaa, nyumbani wanaita Bonge.
Ah, bonge.
Bonge.
Kweli bonge. Bonge wetu. Bonge na mimi nimeshapata jina.
Nikamwambia Bonge, unaimba kwaya? Nikamwambia eh. Hakuamini. Mpaka siku nimerudi likizo nyumbani, nakumbuka siku ilikuwa ni jumuiya. Ilikuwa inaona sali kwetu. Saa 12 ya asubuhi naamka nikakuta ameiwasha TV, ameconnect na YouTube, afu sasa ndo ameweka zile nyimbo ambazo naonekana. Kwa kila anayekuja, wanaokuja asubuhi ile kwa ajili ya jumuiya, wakati wanasubiri mambo yakae sawa.
Anawaambia angalieni bonge wangu huyo hapa.
Kijana wangu kijana wangu anaimba kwaya. Basi
Lakini zile ni zile ambazo mmerekodi pamoja ila tu wewe unaonekana.
naonekana. Na hizo ambazo nilisolo mara ya kwanza kabisa Magomeni, nazo zilikuwa YouTube.
Ilikuwa ni official zile za performance ya kawaida.
Ilikuwa performance ya kawaida Magomeni, na performance nyingine niliimba ilikuwa ni Muhimbili, walikuwa wanazindua album.
Walikuwa wanazindua album.
Walikuwa wanazindua album, sisi tulialikwa tu.
Ile live performance.
Kwa akaa anawaonyesha pale kijana wangu yule. Kijana wangu mpaka nakumbuka siku hiyo nilikuwa natafuta mchango wa kwenda kongamano la wanachuo kitaifa. Hata sikuteseka sana.
Nilipita tu fomu pale pale kwenye jumuiya hapo hapo ndani baada ya kuona.
Wapi? Hapo nyumbani? Huko Moshi?
Baada ya kuona ile nikapata hela yote niliyokuwa nataka, ndio.
Mapema kabisa. Hongera sana Vivian.
Asante.
Tumshukuru Mungu pamoja.
Nashukuru kwa kweli.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Tangazeni sifa zake, hubirini pande zote. Semeni ya kuwa Bwana yu mwema. Fadhili zake ni za milele na rehema zake, na rehema zake, na rehema zake, rehema zake ni kwa vizazi. Fadhili zake ni za milele na rehema zake, na rehema zake, na rehema zake, rehema zake ni kwa vizazi.
Hongera sana Vivian. Sauti nzuri, sauti amazing kabisa ambayo kila mmoja akisikia. Sina shaka na mtazamaji wangu amefurahia kabisa uzuri wa sauti ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Nasi tunaendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza pamoja kwa kipaji ambacho amekujalia, kipaji ambacho kilifukuliwa, ambacho kilikuwa kinajifukia, kikafukuliwa na mtu ambaye pengine tunaamini alitumwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata wewe hukumfahamu.
Kabisa. Nilikuwa simfahamu.
Sasa Vivian, wazazi walijivunia sana kile ambacho ulikuwa ukikiperform au ukiimba na watu wengine, kwa namna pekee tamasha la Magomeni na hilo la Muhimbili. Sasa ulipoanza kujitegemea na kukuona kama mmoja wa watoto wao wana karama tofauti ya kuimba peke yao na wakaonekana, nini comment ya wazazi wako kwako?
Mwanzo walifurahi, hapo ni bado nilikuwa niko chuo. Walifurahi sana kuniona naimba. Walifurahi kuona kwamba unajua unapotoka nyumbani kuja chuo mawaidha yanakuwaga mengi, ukienda chuo fanye
Kwa mengi, dunia imeharibika, inabidi utulie, wanaume ni waongo.
Kwa hiyo nimefika Kwa kweli waongo.
Waongo? He, wanaume ni waongo.
Sana.
Ndio, tuendelee.
Haya, basi kwa nilipotoka nyumbani nimekuja chuo, walikuwa wameniasa hivyo. Nimerudi tena baba akagundua tena bado naendelea na masuala ya kanisa kama nilivyokuwa. Maana hata nilivyokuwa olevo alikuwa anajua kwamba ni kiongozi na naenda hivi na hivi. Kwa hiyo nimekuja tena chuo akagundua nimeendelea, kwa alifurahi. Ila zaidi tu alisisitiza simpe sana, sio kwaya, tuna shule.
Yaani pamoja na kuimba jitahidi uzingatie kile ambacho kilikupeleka.
Shule, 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 shule. Nikamwambia kuna shida baba, muda wa kwaya ni wa kwaya, muda wa darasani ni wa darasani. Hilo walifurahi kwamba bado sijakengeuka, sijaenda mbali sana na kanisa.
Uko katika njia ambazo
Zaidi alikuwa anaogopa. Mwanzo alisisitiza, anambia ni Mkatoliki. Nikamwambia ndio. Ukienda huko utakutana na marafiki wengi. Hatukuzuii, wewe ni mkubwa kwenye imani yako, lakini sisi tumekulea kwenye imani gani? Katoliki, ukaishike. Ya sawa.
Mwitikio wa wazazi katika imani Katoliki upoje? Yaani umekulea katika misingi hiyo ya imani ya Kikatoliki au tu ulikuwa maana kuna wale watoto ambao mzazi hana msukumo katika imani, ila wao tu wanajichanganya, utoto mtakatifu wapo. Mwingine sijui mtumishi wa altare yupo, yeye mwenyewe tu anajisukuma mwenyewe, ila wazazi wametulia. Kwako ilikuwaje?
Aisee, mimi nyumbani kwetu Jumapili, tuseme tu Jumamosi usipoenda jumuiya, siku hiyo siku itakuwa mbaya sana.
Ni kesi.
Yaani ni Jumamosi tu jumuiya, achana na Jumapili Dominika. Jumuiya usipoenda ni kesi. Mimi nakumbuka kuna siku nikiwa tayari niko chuo mwaka wa kwanza, nimerudi likizo nyumbani, sikuenda kanisani asubuhi. Baba alikuwa amekaa kimya, alisubiri jioni misa ya watoto. Nilifukuzwa kwenda kanisani.
Ulifukuzwa, hebu toka hapa nenda kanisani.
Kanisani, unajua misa ya watoto, utajua mwenyewe. Si ni misa eh. Hakuna mageuzo yapo kanisani.
Yapo. Kuna kukomunika wewe kupo, haya nenda.
Kanisani, kwani kwetu swala la kanisa na imani, yani wamenyooka sana. Yani kwenye upande huo hawana mchezo kabisa.
Wamenyoka sana.
Yani tumelelewa hivyo, utake usitake, kanisani utaenda.
Kanisani utaenda. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana. Umemtaja sana baba kwenye kuappreciate kile ambacho unakifanya. Sijasikia kuhusu mama.
Mama kidogo nahisi hata kuongea ongea sana mimi nimefuata kwa baba.
Kwa baba, mama ni mpole mpole.
Mama ni mpole mpole, yani mama kwetu unaweza ukafika ukamsalimia tu akatulia. Kaambia tu karibu basi. Ila baba kidogo amechangamka, kwani mama ni hata hivyo akifika watu jumuiya atawakaribisha vizuri, basi wakisali wataagana hivyo, ila baba kidogo yeye
Baba amechangamka. Utani utani mwingi nini masiala kama Vivian tu.
utani masiara mengi hamna.
Ubaya ubwela.
Mama kidogo, ila sio kwamba appreciate, anafurahi na yeye pia huwa namtumia link, namtumia anaziona, anafurahi sana na ananisupport sana. Mpaka ilifika hatua mimi mama siku anatafuta, anataka kujiunga kwaya, nikaimbe sauti ya ngapi?
Hongera. Ah, umemshirikisha mama.
Akapenda, anambia mimi nataka kuimba kwaya. Nikaimba sauti ya ngapi? Nikamwambia wewe nenda ukasikiliza utaona nawe inakuvutia unaimba. Akaniambia sawa. Mpaka kuna siku akanitafuta, anambia nimejiunga kwaya inaitwa Mtakatifu Josefu.
Nani mama? Naye amejiunga kwaya?
Kajiunga.
Ah ah. Kwa kajiunga baada ya kuona mtoto wake naye mbona umejikita katika huko na mambo ni mazuri.
Mbona mambo mazuri sana. Mimi nimejiunga kwaya, namtumia picha. Nimejiunga kwaya, naambia unaimba sauti ya ngapi? Mwanzo alikuwa anaimba sauti ya kwanza. Baada sasa imenishinda mimi mzee, nimeenda ya pili. Mpaka sasa.
Baba
Baba yeye ni kiongozi tu kanisani.
kiongozi kanisani.
Kwenye jumuiya kanisani. Ila kwaya yeye
Hiyo imetufundisha kitu. Kumbe hata mzazi anaweza kaiga kitu kizuri kutoka kwa mtoto.
si ndio?
Sio mtoto tu kuiga kitu kizuri kutoka kwa wazazi. Unajivunia kiasi gani wewe kuona mama ameona unachokifanya ni kizuri naye amejoin?
Ndio hivyo. Sisi siku ananiambia nilifurahi. Nilifurahi.
Umekuwa role model wa mama.
So mchezo role model.
Kwa mama akiuliza role model wako ni nani? Ni mwanangu Vivian, mwanangu Kibonge.
Mpaka nafikia hatua ananiambia ututumie nyimbo nzuri nzuri mnazoimba huko.
Tuimbe siku ni kwa yetu.
Na sisi tuimbe kwenye kwaya yetu. Namwambia sawa, tunatuma kopi.
Tangu mama amejiunga na hiyo kwaya, ushaenda kumtembelea kwenye kwaya ambayo yeye anafanya utume?
Hapana, toka amejiunga kwaya sijafanikiwa kurudi nyumbani.
Oh.
Ni majukumu kidogo yakawa mengi, nikashindwa kurudi nyumbani.
Ni mwaka gani amejiunga kwaya mama?
Mwaka jana
Mwaka jana. Na tangu mwaka jana hujarudi nyumbani.
sijarudi.
Ukwenda kuhesabiwa mwezi wa 12?
Bahati mbaya ukoo wangu mabairi.
We?
Huko niliotokea mimi mabairi, haijawahi tokea. Haijawahi.
Hajawahi tokea? Au ushakuwa Mzaramo, ushahamia Dar es Salaam?
Haijawahi. Hamna kweli, yani tuseme toka najitambua na kuwa mpaka leo. Yani kwenye ukoo wangu mimi
Hizo harakati za kwenda sijui kila mwezi wa 12 hazipo.
sijawahi sikia wala kuona. Haijawahi.
Hongera sana Vivian.
Asante sana.
Pamoja na yote tunakupongeza kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia na unaendelea kukifanyia kazi siku hadi siku, kuhakikisha kwamba ile talanta ambayo Mungu amepanda ndani yako unaendelea kuichipuza ili siku ya mwisho basi uweze kukabidhi. Sio kama yule mtu ambaye aliifukia afu akasema wewe bwana tunajua sijui wewe sijui unapanda unachukua usipopanda sijui nini nini, anaanza kulalamika malalamiko mengi. Wewe unaendelea kuitumia siku hadi siku kuhakikisha kwamba unaendelea kuchipuka na kustawi.
Kweli kabisa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Hongera sana.
Asante sana.
Malengo yako ni yapi kwa baadaye katika hiyo nafasi ulionayo?
Mwanzo wakati naanza sikuwa na malengo yote.
Kwamba tu liwalo na liwe.
Nilianza ili mradi nijue tu basi nimeshaamua kujiunga kwaya, ngoja niimbe. Ila baadaye nilivyoona kwamba kuna watu wanakuja na mwitikio mzuri, mtu anakuita njoo tuimbe pamoja, yani mpaka ile mtu anakuamini anakupigia simu, uko wapi, naweza nikakupata siku fulani. Kana kumbe mambo yako hivi, mambo mazuri inawezekana eh.
Mambo mazuri.
Kwa walimu wakawa tu wanasisitiza mazoezi, usifanye hiki, usile hiki, usile hiki, acha hiki, acha kile. Ili kwa sababu unasimama peke yako kuimba, isije ikatokea siku sasa ndo umekazana kula ma ice cream, sauti ikakata nini, nikamwambia sawa. Kwa hiyo nilifurahi mpaka ilifikia hatua mwanzo nilikuwa situmii kabisa social medias. Ila baadaye wakaniambia fungua account. Sasa mimi account naeka nini huko?
Naweka nini mimi jamani?
Fungua account una kitu.
Una kitu utafika mbali.
Kweli nikabidi nifungue account. Kwa nikipata kitu naambia hiki weka, hiki usiweke, hiki post. Mpaka sasa hii naona hali sio mbaya.
Sio mbaya.
Najitahidi.
Mambo yanaenda vizuri. Akaunti yako inaitwaje kwa faida ya mtazamaji ili akipita pita huko amuone Vivian katika ubora wake?
Kwa sasa Akaunti ninazo mbili, nina Instagram pamoja na TikTok. Instagram natumia Vivus, Vivus, V U Vivus. TikTok pia natumia Vivus. Mbona nimebadilisha tu jina langu. Ni ile ile Vivian ila nimeibadilisha.
Umeweka swaga.
Nimeenda swaga. Sio swaga.
Vijana.
Nilitafuta asili ya jina langu. Yaani siku tu nimekaa nikasema nitafute asili ya jina langu maana kwenye Biblia sijalipata. Kwa hiyo ikabidi nikatafute kwingine liko wapi.
Wewe ulitafuta wapi?
Niliingia mitandaoni tu. Nikaenda nikatafuta asili ya jina langu nikagundua kwamba asili yake ni jina la Kilatini, Vivus ni Kilatini ambayo inamaanisha ishi.
Kilatini. Ishi.
Yaani wewe ishi tu. Ndio Vivian ishi. Kwa hiyo nikaona okay, Vivian Vivus ishi.
Ishi tu.
Kwa nikaenda kwenye mitandao nikaweka Vivus underscore alive kwamba Vivian ishi.
Vivus underscore alive.
Alive.
Kibonge. Vivus. Hongera sana. Una mpango gani wa kufungua akaunti ya YouTube? Kwa sababu hiyo ndio nafikiri ndio itakuwa na manufaa kabisa kwako kuliko hii mingine ambayo tunayo.
Kuna baadhi ya project ambazo nimemaliza na kushuti wiki iliyopita ambao si muda zitapostiwa na hakuna kwingine kwa kuposti zaidi ya YouTube.
YouTube.
Kwa baada ya hizo kazi kukamilika, ziko kwenye process za mwisho. Director sasa ndo anamalizia malizia, akimaliza tutafungua account ili ziende kule.
Hizo ni kazi binafsi au umefanya na kwaya nyingine?
Hizo ni kazi ambazo nimefanya na kikundi cha Kikatoliki wanaitwa Gracious Voice. Ndo wameanza, wamerekodi nyimbo mbili tu. Au tuseme ndo tumerekodi nyimbo mbili. Moja tumefanya cover ya wimbo wa Navumilia na nyingine ni ambayo nimesolo, ni nyimbo ametunga Mwalimu Freddy Pius. Nyimbo nzuri ametunga, ambayo ndio hiyo nimeingiza solo. Part kubwa nimeimba mwenyewe pamoja na hiyo Navumilia. Kwa baada ya hizo kutoka, account itakuwa active sasa.
Nafikiri hata hizo tutaziona pia kwenye akaunti yako.
Ndio.
Hongera sana.
Baada ya
Na tunakutakia heri nyingi sana.
Amina sana.
Unajua kila mtu anavyojifunza kitu fulani, anatamani aone watangulizi wake wamefanya nini katika kile kitu ambacho yeye anakiendea. Wewe huwa unajifunza kwa nani zaidi katika hicho ambacho unakifanya? Yaani kwa wale ambao tayari wameshakutangulia kwenye hiyo tasnia, huwa unajifunza kwa nani zaidi kwamba nataka niwe kama mtu fulani, nataka nifanye kama mtu fulani?
Waimbaji ni wengi. Na kila mtu ana kitu chake cha, yani ana uniqueness yake, ana kitu chake cha tofauti. Simfuatilii mwimbaji mmoja sababu kuna kitu fulani nikikisikia kwa fulani naambia hiki kitu angeimba fulani, kingetoka hivi, hiki angeimba fulani. Kwa wengi sana nawafuatilia, namfuatilia Despina, nawafuatilia wa hapa nyumbani kwetu wakina Jacqueline Kazimoto, Susan Diki, wote hao nawafuatilia, wakina dada Rufina,
Rufina Adolf.
Wote hao nawafuatilia. Ila kwa nje ya Tanzania namfuatilia sana Joan Wambura.
Joan Wambura, ya.
Joan Wambura namfuatilia sana na napenda sana uimbaji wake. Naweza sema ni pia niambie namfuatilia zaidi. Kuna kitu nakipenda kutoka kwake.
Na unajaribu kukiiga kidogo ili uendelee kukifanya wewe pia. Hongera sana.
Anavyoimba.
Hongera sana.
Asante sana.
Katika hao wote ni wimbo upi alioimba yupi unakuvutia zaidi katika waliowataja? Yaani kwamba kuna wimbo mmoja ameimba Despina.
Kuna wimbo mmoja nilisikiaga Despina, yes. Nahisi ni tena ni wa kipindi hiki hiki.
Ametoa hivi karibuni.
Yani ni wa kipindi hiki Yeah.
cha Kwaresma.
Kuna nilisikiaga, sikumbuki nilipata wapi, ila nilisikia ikanivutia sana. Yani toka siku hiyo nikisikia tu yani unajua kuna namna sisi mtaani sasa unajisikia kama umefika Vatican.
Unajua kama Baba Mtakatifu huyu hapa. Ni wimbo upi huo?
Kuna wimbo mmoja wanaimba, kabila langu limekutenda nini,
au nimekusikitisha nini? Nijibu, nijibu, kabila langu nimekutenda nini, au nimekusikitisha nini? Nijibu, nijibu. Hongera sana.
Asante sana.
Unajitahidi kiasi gani kulinda sauti ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia? Umesema hapa kwamba kuna watu walikushauri kwamba baadhi ya vitu usitumie, sijui ice cream, sijui nini nini nini. Kwako ni vitu gani ambavyo unajibana sana kuto kuvitumia ili kuendelea kuimarisha uzuri wa sauti yako?
Mwanzo wakati napewa vitu vya kuacha kutumia, niliambiwa vitu vya baridi, na vitu vya baridi mimi sili kabisa. Yaani hata kabla ya kuanza kuimba situmii vitu vya baridi.
Kabla ya kuimba.
Yaani kabla hata kuanza kuimba vitu vya baridi.
Ushawahi pata shida nyingine tofauti na kutunza sauti?
Hamna, yani kwa mfano maji ya baridi tu nikinywa meno nasikia nauma fulani.
Ah.
Kwa situmii kabisa vitu vya baridi.
Okay.
Nikaambiwa dagaa, ila hiyo imenishinda.
Kwa hiyo ni ugali dagaa.
Hiyo dagaa, niambiwa dagaa usibebe dagaa jamani. Kichuo chuo.
Ni ngumu sana.
Kati niko chuo.
Kwa mazingira ya kichuo chuo. Baada ya kumaliza?
Ngumu. Ni mboga nayoipenda, ni ngumu.
Hata baada ya kumaliza.
Ai, ai, ai.
Ni sawa sana mtu akwambia bwana chuo usitumie miogo.
Na wewe utaweza wapi breakfast ya wanachuo?
Mwanachuo na miogo ni mapacha.
Ilinishinda kwa kweli. Yaani katika kitu nimekatazwa, sio kwa ubaya, ila katika kitu nimekatazwa nisitumie, nimeshindwa ni dagaa.
Dagaa. Na wakati unapoendelea kutumia hauoni kwamba zinakuathiri kwa namna fulani?
Hapana. Bado sijui, ila kwangu bado sijaona kama kuna effect naipata.
Bado hujaona kama kuna effect. Nafikiri kwa sababu zaidi unapenda kula dagaa.
Ndio, ni chakula nakipenda sana, ni mboga naipenda.
Ni mboga unaipenda. Sio kwa sababu tu ya maisha ya kichuo chuo, hata tu katika maisha ya kishuashua.
Yani kishuashua.
Fresh kabisa. Kitu kingine?
Kitu kingine ambacho nilikatazwa unnecessary makelele, yani kama ile mtu mkae tunaimba.
Kupiga piga, sio kubishana bishana, sio nini nini.
Yani kuimba, unajua kuna ile kushauti mnaimba mmefurahi, hiyo pia niliambiwa ni source ya kupoteza sauti. Nayo nilikatazwa. Kingine vyakula vya mafuta sana. Nilikatazwa pia kwamba mafuta, chakula unakula mafuta. Naambiwa chips, wewe vipi chips, chips acha, naambia sawa.
Vipi kuhusu chips?
Chips, ya chips sio mlaji.
Sio mlaji.
Ya, sio mlaji. Sio mlaji sana.
Sasa katika hiyo point ya kukataa makelele, hasa kichuo chuo. Unajua wanachuo ni watu wa vibe. Kama hiyo ilikuwa ngumu au rahisi kiasi gani kuacha?
Kwa kweli na kwa chuo nilichotokea mimi ilikuwa ngumu kutokana pia na nature ya chuo nilichosoma.
Ni chuo cha makelele kelele sana.
Ni watu wa vibe sana.
Ni watu wa vibe sana.
Kinajulikana.
Kinajulikana.
Kinajulikana kwa kweli, hata kwaya yani ni watu wa vibe sana. Wewe unajitahidi, kuna siku mnaenda labda mnaenda kuimba asubuhi ile mnajiandaa kwenda kuimba, mnapiga kelele, mwalimu anawazuia. Mnapiga kelele, anambia wewe unaenda kuimba zaburi wewe. Ndio unapiga kelele ko. Ila kwa sasa hivi nimetulia, nimeacha vurugu.
Haijawahi kuathiri kama baada ya hayo makelele ukaona kuna mkwamo fulani?
Imewahi mara moja nimewahi, yani nahisi nilizidisha.
Ulizidisha sana. Na ulikuwa na kitu cha kufanya baada ya hapo.
Mpaka
Ulikuwa unaimba zaburi.
Hamna, nakumbuka siku yetu tulikuwa tumeenda kutembelea parokia, ilikuwa Mwananyamala. Baada ya kusali ilikuwa misa tatu, tumeimba misa tatu, tumetoka tukakaa pamoja ile chakula, kupiga story nini. Sasa kuna muda tukapelekwa wote pale kuimba, ni kwamba tuimbieni sasa. Tumeimba, tumeimba, tumemaliza, baadaye nahisi ni kiongozi wa ile kwaya pale Mwananyamala akabakiza bali wewe baki, wewe baki. Katika sauti ya kwanza akanibakiza mimi na mdada mwingine, sauti ya pili hadi sauti ya nne, kama watu tulikuwa sita hivi. Akamtania mwalimu, nimewaona hawa. Kwa mfano imetokea siku hiyo mvua imenyesha kubwa, hawa watu ndo wamekuja kanisani, wataweza kuimba?
Kwamba imbeni.
Tukaimbeni, tukaanzishia wimbo, tukaimba. Tumeweza kuimba, wale wote wakaambiwa watoke, nibaki peke yangu.
Yaani ulibaki kwa sababu uliweza, ulishindwa?
Sijui aliona nini, lakini akaambia haya, nyingine wote tokeni, abaki huyu dada peke yake. Nibaki peke yangu, nikaambiwa niimbe. Kwenye kuimba hapo nimeshapiga kelele sana, yani kuna mtu nimeshapiga kelele, naisikia kabisa sauti.
Umeshavaibika sana.
Ni sauti naisikia sasa kuna namna.
Inakataa. Sauti inakukataa, inakwambia hapa utoboi.
Alafu nikaambiwa niimbe. Alafu sasa kule mwalimu kanianzishia, akaanzisha na yani kama sijui halisi naweza, akaanzisha kia juu wimbo, akaniambia imba. Ilikuwa ngumu ila niliweza.
Ulitoboa.
Niliweza ila ilikuwa ngumu. Sasa toka siku hiyo nikajifunza kwamba hakuna kupiga kelele.
Safi sana. Ushawahi kuaibika katika utume? Yaani pengine umetegemea kufanya kitu fulani na watu wamekuamini kwamba Vivian ni ndo bora katika kufanya hiki kitu ambacho tunamtuma akafanye, lakini ukaenda ukaharibu.
Bado sina kwa historia. Japo tu kuna hiyo ambayo tuliimba Muhimbili. Nilitoka nyumbani mzima. Ila mpaka tunafika Muhimbili kidogo nikawa siko sawa kiafya. Kwa hiyo nimefika pale wananiambia kaimbe, mwanzo nilikuwa nakataa. Nikamwambia najisikia vibaya. Yaani kweli nilikuwa najisikia vibaya. Nikamwambia najisikia, wakasema utaweza tu. Kwa hiyo kuna sehemu, kuna kipande nilikuwa natakiwa niimbe mimi nipande juu. Tulikuwa tunaimba wawili, wa kiume na wa kike. Kuna sehemu natakiwa nipande yawe chini. Mimi nilishindwa. Wote tukaimba hapa.
Wakati wa performance au kabla?
Wa performance.
Ah, mmeshindwa wakati mpo field.
Niko, yani tuko kwenye performance pale mbele watu wanakutazama. Na ni wimbo unajulikana kwamba hapa natakiwa mimi niwe juu, huyu wa kiume awe chini. Ila nikashindwa.
Na wewe ndio ulipaswa kuwa juu.
Nikashindwa kabisa, nikajikuta nimeimba chini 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 kabisa.
Ulijisikiaje baada ya kutoka pale?
Ai, jisikia vibaya kwa kweli. Ila sema tu sasa nimechoma.
Ukaona nimechoma sasa.
Nje nafika nauliza, hivi nimegundua nimeimba kitu fulani. Naambia sijasikia. Nenda kwa mwingine nilisikia. Ai.
Ah, kuna mwingine tu anasema sijasikia ili tu akutie moyo kwamba usijisikie vibaya.
Mwingine nilisikia. Mwingine nimesikia. Baadaye mwalimu akaniambia usihofu kwa sababu ulikuwa umeshasema hauko sawa. Ni mambo ya kawaida.
Ulivunjika moyo?
Nilijisikia vibaya.
Vivian, kuna nyimbo nyingi sana ambazo tunazo katika kanisa letu Katoliki ambazo zimeimbwa na wanakwaya, pengine wasanii binafsi wengi sana. Kwako ni nyimbo zipi ambazo ni the best kwako? Unazipenda sana na ukizitaja utapaswa kuziimba?
Nyimbo the best. Nyimbo ni nyingi.
Hatutaki sana kuzijua nyingi, ila kwa uwakilishi tu tupate kuzijua chache.
Za kwanza na ndo bado hata haijatoka ila naipenda ni hiyo nyimbo aliyotunga Mwalimu Fred Pius. Ni nyimbo ambayo naipenda sana. Inaitwa Ndiwe Sitara Yangu.
Ndio sitara yangu. Sasa ukiitaja, kabla hujataja nyingine, ndio sitara yangu, afu tunaisikia.
Ndiwe sitara yangu, sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Ndiwe sitara yangu, sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Usinifiche uso wako siku ya shida, shida yangu, unitege sikio lako unijibu. Usinifiche uso wako siku ya shida, shida yangu, unitege sikio lako unijibu.
Hiyo ndio ambayo soon tutaiona kwenye channel yako mpya ambayo unategemea kuianzisha hivi karibuni.
Soon. Wazungu wanasema soon as possible.
Soon as possible. Wazungu hao. Bonge una mambo. Sawa, hiyo ya kwanza ndiwe sitara. Ya pili?
Ya pili hapa tunazitaja random sasa, sio kwa mpangilio.
Haina shida.
Ya pili ni nyimbo moja ya Mwalimu Japhet Mbaga ya Komunyo inaitwa Yesu Mwema. Nayo
Tupate tu hata kiitikio tu.
imba Yesu mwema, ninakuja kwako na kuomba unipokee. Yesu mwema, ninakuja kwako na kuomba unipokee.
Unipokee.
Nafsi yangu na roho yangu vya kuhitaji, e Yesu wangu, nakuita, nisikie, uingie moyoni mwangu,
Ya pili hiyo. Jafet Mbaga. Jafet, hongera bwana, kumbe una nyimbo mzuri namna hii.
Jafet.
Hongera sana. Namfahamu sana rafiki yangu sana Jafet.
Jafet Mbaga.
Popote unapotazama Jafet, hongera sana. Mungu aendelee kukutunza na kukubariki katika vipaji ambavyo amekujalia.
Amina sana. Amina sana.
Mwingine?
Mwingine ni wimbo wa mwalimu anaitwa Mwalimu Kaiza.
Kaiza. Mbona unataja tu nyimbo ambazo ni za walimu wa upande tu wa TIA, yani ya kwaya ambazo una
Hapana, afu Mwalimu Kaiza, yani ni kwa sababu mimi ni mgeni kwenye kwaya.
Nyimbo nyingi uzifahamu.
Nyimbo nyingi sizifahamu. Kwa hiyo nakuwa nazifahamu zile ambazo nimefundishwa.
Ambazo umejifunza ya yo.
Yani katika zile ambazo nimejifunza.
Okay.
Kwa hiyo kuna wimbo moja wakati nauliza niliambiwa ni wa kwake. Wimbo ni wa nani? Akaniambia ni Mwalimu Kaiza. Naitwa Pokea Shukrani.
Upi huo?
Imba pokea shukrani zangu e Mungu wangu, yote ulionitendea umetenda kwa haki. Sina neno mimi zaidi ya kusema asante. Sina neno mimi zaidi ya kusema asante. Kitu kama hicho.
Kaiza huyo. Hapo kwa wakilishi ndo zimetosha.
Kwa wawakilishi? Yeah, kwa wanaowafahamu. Wapo wengi walimu, ila kwa wanaowafahamu ni hao. Ziko nyingine za kina Mwalimu Maximilian Mashamba, sema yeye ni nyingi nyingi.
Ndio.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Hebu wape neno wazazi wako popote wanapokutazama. Nakumbuka jana kabla ya baada ya kushare ile post ya kwamba leo tuna kipindi na Vivian, kuna mtu amenifuata inbox kutoka kwenye grupu moja la Kikatoliki, nafikiri ni Viwawa Taifa. Ameniambia, mwanangu huyo ni mwanangu huyo, hongera sana. Nitakutafuta baadaye nikusalimie. Sasa sijajua ndio baba au ni nani, baada hapo nitakuonyesha. Ni Viwawa Taifa.
Labda ningejua. Anaitwa nani?
Nitakwambia baadaye. Ila inaonyesha kwamba kuna watu wanakufuatilia na wanakupenda sana. Sasa sijajua ni baba kweli au ni nani.
Hiyo.
Wazazi sasa, ongea na wazazi wako katika kile ambacho unakifanya, waambie neno wazazi wako, wape neno.
Kwanza nawashukuru kwa sababu walikubali. Sasa kipindi niko chuo. Walikubali mimi nisimame mwenyewe kwamba unaweza kusoma na unaweza ukaimba. Mwanzo ilikuwa changamoto, walikuwa wanahisi kama nita delay kwenye masomo, lakini baadaye walivyoona kwamba ninaweza, walinibariki kwamba endelea, keep it up, na nikaweza. Kwa hiyo nashukuru sana mama, baba, baba yangu mkubwa maana ni mtu pia ambaye ananilea, shangazi zangu wote hao ni watu wananisupport sana, kaka zangu. Yupo kakangu mmoja yeye ni mbishi kwenda kanisani, ila baada ya kusikia naimba, yeye akitoka yeye anafuata mimi.
Kaka kabisa wa kuzaliwa.
Ni mbishi mbishi, ni mbishi mbishi sana. Ila baadaye nilipokuja kusikia naimba, nikajikuta naye nimemvuta. Nikimwambia unajua novena? Novena ndo nini? Tunaanza kuelekezana ni hivi na hivi. Unajua hiki mpaka saa hizi naye kasimama yuko vizuri. Kwa hiyo nashukuru wananisupport. Nikiwaambia nina hiki na hiki wananisupport. Kuna kipindi hadi nilikuwa naomba pesa ya sare nyumbani. Piga simu, baba sina sare. Anatuma.
Dakika moja tu mwamala umesoma ting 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 ting.
Kashone bwana. Natumiwa pesa ya sare. Nilimwambia mama, yes, huko kwenye kwaya wamesema wanasuka nywele wote aina moja. Mama anambia haina shida.
Nywele 30,000.
Mama anatuma kasuke, ufanane na wenzako. Kwa hiyo ni watu wananisupport na mshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Wananisupport sana yani. Na wanakubali kile nakifanya.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana, tunakupongeza kwa sababu baada ya kuamua kuingia katika utume ni kama umekuwa katekista pia wa kufundisha familia juu ya mambo ya dini.
Kabisa.
Wanatuambia kaka, unamuelekeza novena ni kitu gani, novena ni hivi ni hivi.
Novena, anakuambia novena ni nini?
Mama naye alivyokuona unanania akavutiwa na unachokifanya, na sio kwamba alivutiwa akaenda peke yake, akakuuliza wewe, mwanangu niimbe sauti ya ngapi mwanangu?
Akajiunga kwaya. Mwenyewe. Nimba sauti ya ngapi?
Ukamwambia mama, wewe nenda tu itakayokufaa, na kweli ameenda mpaka sasa hivi anaimba bila shaka.
Anaimba, yupo kwaya.
Una mpango wa kumwambia baba naye join, kumvuta baba, baba naye nenda kaimbe sauti ya nne bana?
Baba natamani nahisi naye anapenda, ila sasa kutokana na hali ya majukumu yake. Ni mtu ambaye akitoka asubuhi kumuona ni jioni hivyo usiku akirudi, na pia ni mtu ambaye kazi zake zinamfanya asafiri safiri. Kwa hiyo inamuia vigumu zaidi ya kushiriki jumuiya.
Na Dominika na shughuli nyingine tu za kawaida kanisani.
Ah, okay.
Kusema atahudhuria mazoezi ya kwaya nadhani itamuia bado itamuia ugumu kutokana na hali ya majukumu.
Lakini yupo karibu sana na kanisa.
Sana.
Hongera zake sana.
Sana.
Tunampongeza Baba Kibonge, na tunakupongeza popote pale ulipo. Baba Vivian, Baba Kibonge. Tupo na Kibonge wako hapa leo, tunaendelea kupiga piga story mbili tatu. Hongera sana Vivian kwa kuwa miongoni mwa sehemu ya familia ambayo inaendelea kuifanya familia iwe kioo cha jamii.
Kweli nashukuru.
Watu wakienda kwa Baba Vivian anawekea, njoo muone mwanangu hapa.
Ndio muone.
Inawezekana pamoja na kwamba wewe umemvuta mama aingie kwaya, inawezekana kuna majirani wengine ambao wakija nyumbani baba akiwaonyesha kwamba huyu ni mwanangu, na wanavutiwa, pengine wanapata mabadiliko chanya katika namna mbalimbali ya kimaisha, aidha maisha ya kimwili au kiroho. Kwa hiyo tunakupongeza wewe na familia. Hongereni sana.
Nashukuru Mungu. Asante sana.
Hongereni sana, endeleeni kudumu katika imani hiyo nzuri kabisa.
Amina sana.
Endeleeni kumtumikia Mwenyezi Mungu katika nafasi mbalimbali ambazo amewajalia, ili familia yenu endelee kuwa kioo na familia bora kabisa ya kuigwa katika jamii mnamoishi na sehemu nyingine ambamo wanawatazama.
Amina. Namshukuru Mungu. Amina sana.
Hongereni sana.
Asante.
Sasa neno lako kwa masoloisti wengine ambao wameshakutangulia na wewe unafuata, unawaambia nini watu kama wakina Despina, kama uliwataja wakina Jackie na nini na nini, neno unawaomba nini kutoka kwao?
Kwa kuwa wenzetu tayari wana uzoefu, kuna namna wamezoea kusimama kwenye majukwaa makubwa, wameshiriki kurekodi kwaya nyingi, na nahisi wengine ni waimbaji wa muda mrefu.
Ndio.
Basi wanapokutana na sisi ambao ndo tunajaribu jaribu, tunaanza tunajivuta, wajaribu kutupa moyo na mbinu tu kwamba kuna kitu nilisikia labda uliimba hivi, fanya hivi, fanya kile. Tayari wana experience. Yaani hata kama unavyoenda kazini kuanza kazi, kuna wenzako unakuta tayari wana kitu. Naambia hiki fanya hiki, fanya hiki. Kwa watuvute, waendelee kutuvutia na sisi kuja. Sio ile unaingia labda kwenye group fulani unasikia masoloist washakuwa wengi. Masoloist kuna hiyo sasa kama masoloist washakuwa wengi. Kuna namna tunapondana niseme.
Mnapondana kwamba yani kila mtu anataka awe soloist.
Saizi kila mtu anaimba.
Hiyo ipo eh?
Ipo. Sana.
Na inakatisha tamaa sana.
Sana. Naambia saizi kila mtu anaimba. Ila
Yaani kama kuna watu wanataka kale yani wabaki na kale ka umaarufu waliona ka special kwamba yule yuko hivi ndio awe yeye tu, hawataki mtu mwingine ajitokeze pale.
kau special. Kati mwanzo nahisi hii kitu ya watu wanavyoimba mmoja mmoja soloist imefanya pia watu waupende mziki wa Katoliki. Mwanzo ukifuatilia mziki zamani wa Katoliki watu walikuwa wafuatilii, wengine wakaambia hatusikii mnaimba nini, wengine walalamika, sio mziki ambao ulikuwa unafuatiliwa sana. Lakini baada ya watu kulaizi, wanamuziki wengi saizi wanakuja wanatunga vitu vikubwa, watu wanaimba kwa nafasi ya moja moja na kwaya. Inanyanyua sana. Watu saizi wanafuatilia sana kwaya za Katoliki. Mimi nina watu ambao sikutegemea hata kama wangekuwa wananifuatilia. Wengine nimesoma nao level wapi, ambao sio wafuatiliaji wa muziki wa Katoliki. Sasa kama wa Katoliki siku hizi mnaimba.
Iko vizuri. Lakini inawezekana ni kwa sababu ya hao waimbaji binafsi, yani ninyi. Pole.
Asante. Waimbaji mmoja mmoja inasaidia kwa wasiwakatishe tamaa. Wengine wanakuja hivyo ni anatamani kuinjilisha, pengine hajafikia kipawa cha kuimba kama fulani, cha kuimba kama fulani, ila anatamani. Kwa wasitukatishe tamaa ambao tunaanza. Masolisti washakuwa wengi. Haipendezi. Waache tu watu waimbe. Mtu ameamua kufanya injili kwa staili hiyo, inapendeza. Muhimu ni kwamba ni ujumbe. Kuna mtu pengine hasikii sauti, ila kuna kitu anakipata kupitia ujumbe wa mtu anaoimba. Kwa wasiwakatishe watu tamaa, yani hiyo ipo.
Hongera sana.
Asante sana.
Dada zangu au dada zetu ambao tayari mmetangulia katika tasnia hii ya kusolo, huo ni ujumbe ambao mdogo wenu Vivian ameutuma kwenu, kwamba utangulizi wenu, kutangulia kwenu kuwe ni chachu ya wengine ambao wanafuata kuwa na mwenendo mwema katika utume huo, kupenda kile ambacho wanakifanya na kupenda kile ambacho ninyi mnakifanya. Wapeni ushirikiano, kwa sababu Mungu anatujalia kila mtu kwa nafasi yake, hata kama ni kitu kimoja, huyu anacho hiki, huyu anacho zaidi ya hiki, yani kila mtu ana uspesho wake. Kwa hiyo sio kwamba mtu mwingine akija kufanya kitu ambacho unakifanya wewe basi uspesho wako utaondoka. Hapana. Ndio maana katika jiji hili la biashara, jiji la Dar es Salaam, utaona hapa kuna saluni ya kike, hapa kuna saluni ya kike, hapa kuna saluni ya kike. Saluni ya kike zipo nne katika frame Zinazokaribiana, lakini kila mmoja anapata riziki kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu yeye ametaka apate. Kwa hiyo usione kwamba mtu mwingine akija atazuia ile nafasi yako ya wewe kuonekana au wewe kumtumikia Mwenyezi Mungu. As long as kile kitu ambacho unakifanya kinamtukuza Mwenyezi Mungu, wewe wapokee, mpokee kila mmoja anayekuja katika nafasi hiyo, ili sote kwa pamoja basi tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu katika nafasi mbalimbali, na hasa katika hizo nafasi za uimbaji ambazo anatujalia katika maisha yetu ya kila siku. Hongera Vivian kwa ujumbe huo. Sina shaka wameusikia na sina shaka wao hawana hizo tabia, ila tu umewaambia kwamba ikija kutokea mtu mwingine anazo kama hizo basi asifanye.
Asante sana. Hawana. Sijawahi kwa kweli, nisiwe mwongo, sijawahi kuwasikia. Ila kuna sisi yani wanakwaya kwa wanakwaya, yani sisi wenyewe ukikuta kabisa basi wametosha kwa wengi.
Wanakwaya kwa wanakwaya. Hiyo ipo. Hiyo ipo. Na kwako imetokea watu wameshakwambia hivyo kwamba sana unataka uwe solo wakati soloist wamejaa wengi hivyo.
Ipo. Kwamba sasa unajua ukiwa nao hivi pamoja ni ngumu kukwambia. Ni ngumu.
Wanasema wakiwa tofauti na wewe.
Sijajua wakiwa tofauti na mimi huko wanaongeaje, ila kwa watu wangu wa karibu nilionao mimi naamini wanakubali kile ninachokifanya. Wapo yani wanao
Ingawa hujui wakitoka hapo wanaenda huko wanasema nini.
amna, yani kuna watu kabisa najua fulani, yani hadi kwa majina nawajua huyu. Yani ni anakubali sana. Kuna baadhi ya walimu yani unakuta kuna kitu mwenyewe nimeimba naona sasa niliimba nini? Ila mwalimu akutafuta, ni kuna kitu umeimba.
Umeimba kitu kizuri.
Hivi wapo walimu, yani nashukuru kwa kweli wananipush na mpaka sasa wananisimamia.
Kuna changamoto yoyote ambayo ushawaipata ikakukatisha tamaa kwamba ndio maana nisikuingia mimi, kuna maana sikutaka kuingia mimi, walinivuta tu bure, mimi ningejua nisingeingia, baada ya kuingia katika hiyo nafasi ya uimbaji kwa namna pekee usolo?
Nadhani ni mwanzo tu kipindi kile cha shule. Wakati nimeanza kwaya semester ya pili mwaka wa pili, semester ya kwanza mwaka wa tatu, GPA yangu ilishuka. Kwa hiyo GPA ilivyoshuka, fimbo ya kwanza kunichapa ilikuwa kwaya.
Nani alikuchapa? Nani alikuchapia hiyo fimbo? Au wewe mwenyewe ulijihukumu?
Ndugu zangu.
Baba wewe. Nilikwambia mwanangu.
Hamna. Ndugu zangu we kaka, maana hapa mjini niko sana na kaka zangu ndo Kwa kwamba tulikwambia wewe. Wewe unaenda sana kanisani wewe kuliko shule.
Punguza kwaya.
Naambia hamna. Nawaelekeza kaka hamna. Semester tu ilikuwa ngumu. Hakuna, wewe dogo kanisani sana. Nikamwambia hamna, sio kanisani sana. Unaanza hadi kuwapangia ratiba. Jumatatu naingia darasani, nikitoka hivi naenda huko. Jumanne hivi ni mpaka ratiba ya Jumapili unawaambia. Lakini baadaye nilipokaa nikatulia, nikawaza hivi, yani kwa nini nimpe dhihaka Mungu? Yaani mimi nilikuwa nampa dhihaka Mungu, yani kwamba sijasoma ni au sijatulia vizuri darasani hadi imetokea kwamba bora hata ningepewa sababu nyingine tofauti na ambayo inaendana na ya kikanisa. Kwa hiyo iliniumiza kwamba kwa nini kanisani? Ikanipa nguvu sasa semester ya pili.
Lakini haukuacha.
Mwaka wa tatu. Niliacha.
Eh? Ukasema inawezekana kweli ndio sababu ya mimi kufeli.
Niliacha kwenda kwaya. Hapo kipindi naimba kwaya ya chuo, ambapo kuna mdada mmoja nilikuwa naishi naye chumba hiki. Kila akiniaga, hivi twende zoezi, ambia wewe nenda.
Mlikuwa wote mnaimba kwaya moja ya chuo.
Twende zoezi, ambia wewe nenda. Anaitwa Mirania. Kila vivi twende zoezi, ambia wewe nenda. Afika zoezi uko nakwambia zoezi leo amekusema. Hautaki kuja. Wewe unajiona unajiona siku hizi unajua kuimba, hutaki kuja zoezi.
Yote ni kukushawishi tu kwamba uende.
Naambia nyie nendeni, mimi saizi kwanza kwa nimetulia. Ila baadaye nikaja nikakutana, naweza nikasema ni kaka nimekutana naye chuo, ila akaja kaa kama ndugu yangu kabisa. Huwa tunashirikishana sana masuala ya kiroho, anaitwa David Talimo. Akaniambia wewe unahisi ukiacha kwaya ndo utafaulu? Kaambia yeye nataka saizi ni focus na shule. Akaniambia ni utafeli utaamini.
Unajidanganya.
Niambia utafeli hutaamini. Kaambia kweli, akaniambia panga tu ratiba zako vizuri. Hakikisha uachi kwaya, utafeli sana. Na kweli nimeacha kwaya nikaona mambo yakawa hayaendi, yani
Kama mambo hayaendi, sio shule tu, kama hujielewielewi hivi.
hizo shule yani mambo yakawa hayaendi. Baadaye nikarudi kuimba kwaya, nikawa naimba kwaya, matukio yote ya kwaya nahudhuria vizuri tu. Kanisani naenda kama kawaida. Na matokeo nahisi semester ya mwisho mwaka wa tatu, katoka na sisi naanza chuo. Ndio matokeo ambayo nilipata matokeo mazuri toka naanza chuo. Yaani mengine yalikuwa mazuri, yalikuwa mazuri zaidi. Kaona kwa ningeacha kwaya ingekuwaje? Sijui ningepata nini. Ila hivyo, ili hivyo.
Inawezekana ungeharibu kabisa.
Ila nilidelay, niliacha, baadaye nikarudi. Yeah, mpaka sasa hivi, japo sasa hivi nashindwa kwenda mara moja moja tunaenda kwenye kwaya chuo kwa sababu sasa hivi nimeshatoka kwenye mfumo wa chuo.
Ila kwaya mtaani una Ya maparokiani unaenda.
Kwa kweli tuseme maparokiani, sio parokia.
Maparokiani, sehemu tofauti tofauti.
Maparokia. Kama Mtume Petro tu kote nipo.
Kote kote. Na katika kwenda huko kuna namna unafaidika katika kupata chochote kitu kwa ajili ya ustawi wa maisha ya kimwili.
Ikitokea labda wenyewe wanaoniita. Mpaka sasa bado nilikuwa nafanya kama utume. Ila ikitokea mtu anasema tunataka tufanye kazi, kuna tofauti ya utume na kazi. Kinaambia tunataka tufanye kazi, tunakuja kikazi kazi, kiutume utume, tunaenda kiutume utume. Kazi ni kazi, utume ni utume.
Kwa hiyo kuna namna huwa unapata chochote kitu kupitia talanta ambayo umejaliwa.
Yeah. Namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Haijaniacha bure.
Hongera sana. Hongera dada Bonge.
Asante sana.
Vivian, tukushukuru. Tukushukuru kwa muda wako, tukushukuru kwa kuja, tukushukuru na tukupongeze kwa utume ambao umeendelea kuufanya.
Amina sana. Nashukuru sana.
Tunakuombea na kukutakia kila lenye heri katika utume huo. Tunatambua na tunajua kwamba changamoto ni nyingi sana sana, hasa kwa upande wenu nyie watoto wa kike tunasema.
Namshukuru Mungu. Sana.
Changamoto ni nyingi kweli kweli. Kama ambavyo ulisema muda fulani kwamba wanaume ni wasumbufu, lakini hatusemei changamoto hizo.
Sana. Wasumbufu.
Changamoto ni nyingi sana katika utume. Miongoni mwazo pia ni hizo.
Ni wasumbufu.
Lakini ni wasumbufu kweli. Pole sana. Pole sana.
Asante.
Tunakuombea uimara katika imani na katika maamuzi.
Amina.
Hata kama ni ukikutana na msumbufu vipi, mtu ambaye anaamua kwamba kipi nifanye, kipi nisifanye, ni wewe.
Ni kweli.
Wewe ndio meneja wa maisha yako, tofauti na wengine wote ambao wanakuzunguka. Hata mzazi pia hawezi kuplay part ambayo unaweza kuplay wewe. Kwa hiyo tunakutakia kila lenye heri, tunakuombea ushindi mkuu katika changamoto yoyote ambayo utakutana nayo. Mungu akulinde na kukubariki, akupe maamuzi thabiti ya kila jambo ambalo unaona kabisa mbona lina utata, niliamue vipi? Kwa sababu inawezekana wewe peke yako huwezi, lakini kwa msaada wa sala tunakuombea kila lenye heri na tunakutakia yote mema maishani mwako katika utume na maisha ya kawaida. Mungu aendelee kukubariki, aendelee kumtumikia yeye katika roho na kweli kama ilivyo salamu yetu ya waimbaji. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Katika roho na kweli tumwimbie Bwana.
Asante Vivian, tunakutakia kila la heri, Mungu akubariki sana.
Amina, msiache kutusupport.
Hakika na kuahidi support yangu na yetu kwa niaba ya taasisi ya Jugo Media Injili Kiganjani Mwako.
Amina.
Kama kuna chochote au lolote ambalo unapenda kushirikisha au kushirikiana na sisi, karibu sana, ofisi iko wazi pale, karibu sana, namba yangu unayo, kuna namba ya mkurugenzi pia utapata, na mwingine yoyote ambayo utahitaji kuwa nayo. Karibu sana, utueleze nini unahitaji, nini tukusapoti, ili utume ambao unaufanya uendelee kuleta tija na uendelee kwenda mbele zaidi.
Amina. Asante.
Mungu aendelee kutukuzwa, nasi tuendelee kutakatifuzwa.
Amina sana.
Asante sana. Naam, huyo alikuwa ni dada Vivian ambaye tulikuwa naye katika kipindi chetu cha leo cha Maisha na Muziki, ambapo ametushirikisha historia yake ya maisha ya kimuziki, wapi alipoanza, ni namna gani alivyoanza, watu waliomshawishi au waliomfundisha katika tasnia hiyo ya kusolo. Tumekuwa naye hapa, ametushirikisha yote hayo, tumejifunza kutoka kwake, nasi basi tumepata chochote kitu katika safari yetu hii ya maisha ya kimuziki. Tuendelee kumwombea na kuombea na sisi kwa sisi, ili Mwenyezi Mungu aendelee kutukuzwa katika yote, nasi tuendelee kutakatifuzwa. Nikushukuru nawe mtazamaji wetu mpendwa ambaye umeshiriki katika kipindi chetu cha Maisha na Muziki, kututazama na kujifunza kutoka kwa yale ambayo tumeshirikishana siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana, tunakutakia kila lenye heri na asante sana. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera alikuwa ni Alex Edmund pamoja naye Daniel Anton Ling'wetu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.